Mimi ni mwenyekiti wa hiyo jumuiya ya wamiliki wa magari ya abiria na mizigo wa wilaya ya Kusini. Leo tumeandalia KR hii. Tuendelee na mazungumzo. Kwa upande wetu tutakuwa hatuna maneno kwanza.
Eleweke kwamba tuko hapa kwa agizo la kutekeleza ahadi za Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8.
Utakapofika utu uzimani, ulichokichangia utakuja kulipa ulichokichangia, lakini kitakuwa kina na nyongeza, hulipi kile kile.
Lakini kwa leo mimi ningependa nizungumzie zaidi uwezeshaji wa elimu.
Na katika uchukuaji wa fedha hizi kutakuwa hakuna kitu kinaitwa service charge. Sio kama ukiweka pesa unakatwa service charge, hakuna service charge.
Kwanza tuanze kwa kipande chetu hiki. Mimi kuna Mohamed Saleh Ameri, nikawanywa kunako mambo kama haya, na nilikuwa katibu wa hii jumuiya.
Changia pengine baada ya miezi kadhaa uka huna uwezo kuja kuchangia. Ile pesa yako iliyoko kule ZSSF ikifanyika biashara, likipita gawio na wewe utakuwa unapata gawio. Kwa hiyo pia itakuwa ina ndo faida itakuwa inaongezeka.
Mwanachama atakapofikia kiwango fulani cha kuchangia, basi anaweza kupata na bima ya afya ambayo gharama yake itatoka kwenye mfuko.
Kwa mfano nimejiunga huu mfuko wa hiari na miaka mitatu minne sasa, nimepata transfer ya kuondoka nje ya nchi. Kule ninapoenda ule mfuko upo, naweza nikaulipia au
Kuna watu wanaitwa diaspora, Wazanzibari ambao wanakaa nje ya Zanzibar, wao pia wanachangia huu mfuko.
Sisi tunao vipande vino, tuchajitahidi kunako mfuko tuingie tena, hatuwezi kusajili, tuchawatafuta wengine zaidi.
Sema nampongeza sana Rais wetu wa Zanzibar pamoja na wanahusika na mfuko huu kwa kuja kulirejesha tena hili swala hili, na tutakuwa pamoja nalo na tutalifanyia kazi.
Kwa ajili yetu sote.